Mlimsikia juzi Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa SADC. Nchi zetu hizi lazima tukubali kwamba uongezaji thamani madini kwa ukanda huu wa Afrika na hasa kwenye ukanda wa SADC lazima tuweke msukumo mkubwa. Tuna kila kitu tulichonacho, haiwezekani tena tuendelee kusubiri waje kufanya kwa nchi za wenzetu. Kwa hiyo nawapongeza sana Easey Africa, wamefanya kazi kubwa, na kitu kilichotupa tumaini kubwa ni kwamba mkuu wa mkoa yuko tayari kuwasaidia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo vimebaki kwa ajili ya kukamilisha utaratibu. Mkuu wa mkoa yuko tayari kusaidia, na nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Imani yetu ni kwamba itakapofika mwezi Oktoba sisi tuanze kutekeleza kifungu cha 88 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha pili pamoja na kifungu cha 27D cha sheria ya madini ambavyo vinatueleza sasa lazima tukaanzishe mfumo wa kuanzisha National Gold Reserve. Tunataka baada ya miaka fulani Watanzania wafungue chumba fulani kina mabulioni ya dhahabu safi ambayo ni akiba ya nchi. Tumezoea kuyaona kwa nchi nyingine kama Marekani, Uingereza pale kuna siku tu wanafungua tunaangalia, lakini madini hayo sehemu kubwa yanatoka kwetu. Sasa na sisi tuwe nayo, kwani sisi tuna dhambi gani? Tuwe nayo, watoto wa watoto wetu wakija wakute bullions of gold zipo National Reserve ya dhahabu kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee na nyie waandishi wa habari mtusaidie kutoa hiyo elimu, tutaendelea kupeana taarifa, lakini hatua hii ya mwanzo ni kuja kuona maendeleo ya mwekezaji huyu yamefikia wapi. Ni imani yetu kwamba tutaendelea kuja na sisi kama alivyotuambia mwezi wa 10 tutatoa waraka kwa wachimbaji wetu wote kwamba sasa refinery ipo, waanze kuleta material kwa ajili ya kuwa refined.
Uzalishaji wa dhahabu kwa Tanzania ni mkubwa, na dhahabu inazalishwa na wazalishaji wakubwa. Hiyo mara nyingi watu wengi hata hawaisikii sana, kwa sababu wanazalisha kwenye closed loop, wakizalisha na kusafirisha. Lakini dhahabu, ukifikiria dhahabu ya wachimbaji wadogo wadogo wanatumia vyombo dhaifu, ndio hiyo ambayo nasikia kilo mia ngapi mia ngapi zimekamatwa. Hiyo yote kwa wachimbaji wakubwa, ni wadogo. Kwa hiyo sasa ukitazama ni kwamba dhahabu ni nyingi, na takasio likianza tunawajengea pia uwezo na wao kuweza kuzalisha zaidi. Kwa nini? Kwa sababu moja katika vitu ambavyo tunavifanya na tumefikiria kwamba itakuwa ni nguvu yetu kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo, dhahabu itaanza kutumika iliyotakaswa kama dhamana. Kwa mtu akiweza kuwa na dhahabu ya kwake aliyozalisha, asilazimike kukimbia kuuza ili apate fedha za kujikimu na kufanya shughuli zake, kwamba mabenki sasa yanaweza kapokea dhahabu ya huyu mtu wakaweka kwenye akiba zao na wakampa fedha na bado akaendelea kumiliki, kwa sababu akikupa fedha ile umeitumia kama dhamana, kwa hiyo utakuwa umebaki na umiliki fulani. Bei ikiwa nzuri uweze kuingiza sokoni na kuruhusu benki hizo ziuze. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamjengea heshima pia Mtanzania ambaye kwa muda mrefu anazalisha mali, lakini mtu mwenye nguvu ya bei ni mtu mwingine.